Karibu.
Asante. Na naitwa Elisha Evaristo Chonya, mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema mkoa wa Mbeya. Niwe na neno fupi kuzungumza na nyie waandishi wa habari leo tarehe 13 mwezi wa 11 2024. Lakini kwa sababu mengi yamekwisha kuzungumzwa, naomba mimi nizungumzie tu kuhusu mwamko wa vijana, lakini nitazungumza jambo la pili, mwenendo wa mchakato wa uchaguzi na mwisho nitazungumza kuhusu uchaguzi wa maelekezo. Tuna uchaguzi wa maelekezo na sio uchaguzi wa kikanuni. Nitazungumza maeneo hayo matatu. Eneo la kwanza ninashukuru na ninawapongeza vijana wote ambao wapo mkoa wa Mbeya na wamejitokeza vya kutosha kwenye kipindi cha uandikishaji wa wapiga kura kwenye daftari la mkazi. Vijana wengi wamejitokeza kwenye kujiandikisha ili wawe na sifa ya kupiga kura. Jambo zuri, jambo jema, na hii inatoa taswira kwamba kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele, vijana wanazidi kutambua wajibu na umuhimu wa kushiriki masuala ya kijamii, masuala ya kiuchaguzi, masuala ya kuingia kwenye mamlaka au kwenye ngazi mbalimbali za maamuzi, kwa sababu tumezungumza na vijana vya kutosha kwa nyakati tofauti tofauti kuhusu umuhimu wa kila kijana kwa namna yoyote inayowezekana kusogeza kiti chake kwenye meza ya maamuzi. Vijana wamejitokeza, wamejiandikisha, lakini jambo la kutia matumaini, hawakuishia kujiandikisha peke yake. Vijana wamejitokeza wa kutosha kwenye mkoa wa Mbeya, majimbo 7, kata 179 na vijiji zaidi ya 2000 wamejitokeza kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali. Nafasi ya uwenyekiti tu, kwa maana ya nafasi za wenyeviti wa vitongoji, nafasi ya wenyeviti wa vijiji, nafasi ya wenyeviti wa mitaa. Zaidi ya asilimia 49 ya wagombea wote ambao wamejitokeza kupitia Chadema ni vijana. Chadema tumesimamisha wagombea sio chini ya 2500, asilimia 49 mpaka sasa kwa taarifa nilizonazo kwa nafasi za uwenyekiti peke yake ni vijana. Na nikisema ni vijana namaanisha wale wenye umri kati ya miaka 21 mpaka miaka 36 hapo. Hao ni vijana. Hii inatoa taswira kwamba uelewa wa kisiasa pamoja na changamoto zake tulizonazo kwenye jamii yetu ya Kitanzania, lakini angalau kadiri siku zinavyozidi kwenda uelewa wa kisiasa unazidi kuongezeka. Jambo la masikitiko, katikati ya mwamko wa vijana kushiriki kwenye masuala ya kiuchaguzi, kushiriki kwenye masuala ya kidemokrasia, inatokea mambo yanayowakatisha tamaa. Na jambo moja la hovyo kabisa ambalo limejitokeza kwenye huu mchakato wa kiuchaguzi, swala la kutokuwateua wagombea vijana, kutokuwateua kwa sababu ambazo hazipo kwenye kanuni. Kanuni ya 15 ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji, vijiji, kanuni ya 15 imeweka sifa za mgombea. Kanuni ya 16(1) imeweka sifa zinazopoteza mtu akose kuwa na sifa za mgombea zilizoainishwa kwenye kanuni ya 15. Wagombea walioenguliwa wa Chadema mkoa huu wa Mbeya, majimbo tofauti tofauti, kwenye vijiji tofauti tofauti, hakuna mgombea ameenguliwa kwa sababu ya kanuni zilizowekwa chini ya kanuni ya 16, kanuni ya kwanza, ambazo zimeweka utaratibu au mtu awe amehukumiwa kifungo cha miezi 6 au zaidi, au amehukumiwa kifo na mahakama ya Tanzania, au amepoteza sifa ya kuwa mpiga kura, au ana kampuni inayofanya shughuli kwenye kijiji au mtaa fulani, lakini hakutangaza maslahi ya kampuni hiyo. Hakuna mtu ambaye ameenguliwa kwa sababu hiyo. Watu waliochukua fomu wana umri stahiki miaka 21 kwenda juu. Watu wamechukua fomu wakiwa ni raia wa Tanzania, wamechukua fomu wanajua kusoma na kuandika, wamechukua fomu wakiwa na kazi halali zinazowawezesha kuishi, wamechukua fomu wakiwa wamedhaminiwa na udhamini wa chama. Na kanuni imeweka wazi kwenye udhamini wa chama kipi ni lazima kiwepo. Mosi, walitaja afisa wa chama ataje majina yake matatu. Si lazima ataje majina ya mgombea, ataje majina yake afisa wa chama, majina matatu. Pili, ataje wadhifa wake. Tatu, agonge muhuri wa chama. Hakuna mgombea ameenguliwa kwa sababu hizo Ambazo zimekosekana, isipokuwa wamefanya kuengua kwa sababu za ajabu, sababu za kuumba, sababu za kuzitafutiza tu. Jambo la kusikitisha sana kwamba linawakatisha na kuwarudisha nyuma vijana ambao wameshaonyesha utayari wao wa kwenda kuitumikia jamii. Na mimi ninatoa wito kwa vijana, safari ndio kwanza inaanza. Ni kweli tunapitia changamoto za kidemokrasia kwenye jamii yetu, kwenye nchi yetu, lakini ndio kwanza safari inaanza. Lazima tuhakikishe tuna imani na misuli ya imani ya kutosha ya kutokukata tamaa. Tusikubali kukatishwa tamaa, tusikubali kuvunjishwa moyo ya kuitumikia jamii yetu. Wito wangu ni kwamba maadamu bado tuna nafasi ya kupiga kura kwa sababu tumejiandikisha. Mosi. Pili, bado tuna nafasi ya kuendelea kushughulikia rufaa ambazo bado zimekatwa maeneo mbalimbali. Ni matumaini yetu kwamba wagombea wetu watarejeshwa ili wajirejee kwenye michakato ya kiuchaguzi. Kitendo cha kuengua wagombea, kazi ambayo wamejipa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ambao ni watendaji wa mitaa na vijiji, wamejipa kazi ya kufanya uchaguzi, kuwachagua viongozi tayari kabla ya kupeleka kwa wananchi wakafanya huo uchaguzi. Ni jambo ambalo tunalikemea na tunalilaani, lakini tunatoa kumbusho au tunatoa onyo au tunatoa tahadhari. Hawa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ni muhimu wasisahau kwamba wao ni binadamu, ni muhimu wasisahau wanaweza kuhisi maumivu, ni muhimu wakafahamu kwamba tunaishi nao kwenye jamii huku huku, na ni muhimu wakafahamu kwamba wana watoto, wana familia wanazozipenda, na ni muhimu wakafahamu kuna maisha baada ya uchaguzi. Ni muhimu sana wakafahamu hilo, na ni muhimu wakafahamu kwamba wanapoingia kwenye majaribio haya ya kupoka na kupora haki za watu, lazima wawe na uhakika kwamba kuna matokeo yatatokea. Matokeo ya kupoka na kupora haki za watu, matokeo ya kupora na kunyang'anya haki za vijana, lazima wawe wana uhakika kwamba matokeo watayapata. Na mimi nilishatoa angalizo na nilishatoa onyo mapema sana kwamba utulivu, amani na usalama wa jamii unatokana na jamii kutendewa haki. Kama haki haitendwi kwenye jamii, hakutakuwa na utulivu, kutakuwa kuna kiwango tu cha uvumilivu, na hicho kiwango cha uvumilivu lazima wajue kina ukomo wake. Kikombe cha ghadhabu ya wananchi ambacho wanazidi kukijaza kwa kufanya haya mambo ambayo sio ya kikanuni, sio ya kisheria, wawe na uhakika kitajaa, na kikijaa ghadhabu ikimwagika, tusilaumiane. Wasiseme vijana sio wavumilivu, wasiseme vijana sio wastaarabu. Jambo la mwisho kwenye eneo hili, tumeona chaguzi zinaendeshwa, kimsingi zilifaa ziendeshwe kwa kanuni. Hizi kanuni ambazo zimetungwa na Waziri Mchengerwa, tulitarajia hizi kanuni ndizo zitumike kuendesha uchaguzi huu. Maeneo mengi chaguzi zimeendeshwa au hii michakato ya kiuchaguzi mpaka sasa, kwa hatua tulionayo sasa hivi, kuanzia zoezi la uandikishaji, zoezi la uchukuaji na urejeshaji fomu, zoezi la uteuzi, zoezi la kuengua, ukifuatilia ni maelekezo. Na hii ni athari ya taifa kuendeshwa chini ya utamaduni wa mtu mmoja. Mtu mmoja akisema inakuwa ndiyo sheria ya nchi. Mmesikia hata huyu nani, katibu wa CCM taifa Emmanuel Nchimbi amesema ameongea na mwenyekiti wa CCM taifa ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa maneno yake mwenyewe amesema rais ameelekeza kwamba wagombea wote walioenguliwa warejeshwe, na akatumia fursa hiyo kutoa maelekezo kwa TAMISEMI, kwa Waziri Mchengerwa kwamba wawarejeshe wagombea walioenguliwa. Ni ushahidi wa wazi kwamba uchaguzi unatendeka au unafanywa au michakato yote ya kiuchaguzi inafanyika chini ya maelekezo. Ni ushahidi kwamba hizi engua engua zilizojitokeza, rafu za kipindi za uandikishaji mpaka kwenye uteuzi ni maelekezo, na ndiyo maana hata maelekezo yaliyotolewa sasa mnaona pengine yanaweza kufanya kazi. Mmesikia kuna ongezeko la muda wa kukata rufaa, jambo jema. Kulikuwa hakuna ulazima wa kufika huko kama watu wangeweza kufanya au kusimamia kanuni zilitaka nini, lakini tunafika huko kwa sababu ya uchaguzi au hii michakato ya kiuchaguzi kufanyika kwa maelekezo. Ni wito wetu kwamba waache kufanya kwa maelekezo. Hizi kanuni walitunga wakiwa peke yao, hatukushirikishwa vyama vya siasa, havikushiriki kutoa maoni yoyote. Maoni yaliyotolewa na vyama vya siasa hayakuzingatiwa hata kidogo. Ni kanuni walizozipitia na wakaona zinawapendeza sana. Ni muhimu wakahakikisha kwamba wanazifuata kanuni hizo, hata kama wanaona mazingira yao ya kushinda ni machache au ni madogo. Ni muhimu wakafuata hizo kanuni, na ni muhimu sisi vijana tumekuwa tukijielekeza kuamini kwamba Jamii iliyostaarabika ni jamii inayofanya mambo yake kwa mujibu wa utaratibu. Utaratibu unapowekwa, hata kama una changamoto, tuufuate huku tukihimiza kufanya mageuzi au mabadiliko ya taratibu hizo. Lakini kuwa na taratibu zilizowekwa na jamii hiyo halafu hazifuatwi, hiyo ni jamii ambayo inaweza kuwa na bahati mbaya sana kwamba muda wowote inaweza ikaingia katika sintofahamu ya machafuko au vinginevyo. Sasa mimi wapo wameteuliwa kugombea nafasi mbalimbali, mimi nikiwemo, ni miongoni mwa waliogombea nafasi ya wenyekiti wa mtaa kwenye mtaa ninaoishi, ni mgombea ambaye nimeteuliwa, lakini huwezi kuamini, mimi tarehe 8 siku ya kubandika matokeo nilienguliwa kwa sababu ya kuumba, lakini baadaye tumeshughulikia, nimerejeshwa, na mimi naamini vijana wengi watarejeshwa. Lakini kama haitoshi ni kwamba wagombea wetu ni matumaini yetu wote watarejeshwa. Kuchagua viongozi wanaowataka, wasimamizi wasaidizi kwa maana ya watendaji wa mitaa, vijiji na vitongoji huko, wasijipe kazi ya kuchagua viongozi wao, hiyo ni kazi ya wananchi. Baada ya kuyasema hayo, niwashukuruni sana na nitakuwa tayari kujibu kama kuna maswali.